Nikasema imekuwa ni kwa mara ya kwanza tangia ligi ianze, tangia mechi zilizokuwa serious kwa klabu ya Yanga kuweza kupigwa, ndio imekuwa ni mara ya kwanza klabu ya Gusa Chato ndio kwao kuweza kupokea kichapo. Hatimaye wamepigwa kichapo cha goli 1 na Silver Strikers. Vipi kaka kwema?
Kwema ndugu mtangazaji. Kwema.
Mmepigwa leo.
Tumekandwa, sio kupigwa, tumekandwa.
Mmekandwa kabisa.
Tumekandwa mzee.
Unafikiri ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka leo hii imekuwa ni kwa mara ya kwanza tangia ligi ianze mmechapika? Ni kitu gani? Ni uwezo wa wachezaji ama ni mbinu za kocha hazijakubali?
Pale ukitoa uwezo wa wachezaji, ukitoa mbinu za kocha, kocha mwenyewe kwanza hakuna. Kocha pale hatuna.
Hamna kocha.
Hamna kocha pale, kocha hana mfumo wote unaojua wewe. Zigizaga tu.
Zigizaga.
Zigizaga tu, kocha hana mfumo wote pale ndugu yangu.
Mbinu uzioni.
Hana mfumo wote. Mbinu gani unaiona wewe pale?
Ndio kama hizo pila linapigwa nini?
Mpira gani unaiona wewe pale? Pale hakuna pira che, pale tutapigwa nyingi, sio hizi tu. Pale kocha hamna kitu. Na kocha hana mbinu yoyote. Na hii tushaliongea sana. Alisikia bwana engineer, pale kocha wako uliyomleta hamna kitu. Na baadhi ya wachezaji ambao wa kimataifa hawana msaada na timu.
Lakini kimataifa kivyo kina Pacome Zouzoua ama?
Huyo achana nayo wewe. It's a god umetaja. Dumbia hana msaada na timu. Huyo si Ekua hana msaada na timu. Yaani hamna kitu kabisa. Huyo Dube ndio tia mfukoni kabisa, katupe jalalani huko.
Kwa nini?
Hamna kitu. Wapiga kishuti kama mtoto. Watu wanataka ushindi, wapige mpira gani watuletea namna ile? Unalipa hela nyingi professional, kwani ni mpira tuchezea namna ile? Pale kaka, pale wachezaji wa kimataifa hawana msaada na timu, wachezaji wenyewe kwanza hawana msaada na timu. Wale wale waliotoka miaka 4 ndio wanaisupport timu.
Sio kwamba timu mliokutana nao ni ngumu kwa upande fulani.
Hakuna timu ngumu bwana pale bwana, kuna timu ngumu iko wapi bwana pale bwana wewe? Pale timu ngumu pale hakuna. Mfumo wa kocha mbovu. Na kocha mwenyewe hakuna kitu. Kocha huyu amefundisha timu 12. Zote msaidizi. Amefundisha kocha mkuu timu 2. Hiyo aliyotoka na mnajua wenyewe na engineer na hii Yanga. Aniambie sasa mpaka leo tuna mfumo gani? Mechi ya 10 tuna mfumo gani?
Ndio imekuwa ni mara ya kwanza kufungwa, kwa hiyo ni muda bado.
Mara kwanza kwa nani? Kaja Busachi hapa wiki tu kimeeleweka. Kaja Mwarabu pale wiki kimeeleweka. Huyu anakuja sasa mechi ya 10 akijaeleweka na kipondo juu. Sio draw, kipondo, na tutapigwa nyingi kwa kocha huyu. Pale kocha hakuna.
Kwa kocha huyu
Ukiona unarudi nyumbani kwa wazazi wako, mdogo wangu. Ndugu mtangazaji, unarudi nyumbani kwa wazazi wako, mama yako anakuita jina lako tu, fulani umerudi, maana yake wewe huna msaada. Ukiwa na msaada kwa mama yako mzazi atakuita baba umeingia huyo, baba amefika huyo. Sasa huyu kocha sisi hana msaada na sisi.
Ana msaada na nyinyi.
Hana msaada tena huyu. Kunapoelekea mtaondoka nayo hapo juu kama mtaki. Huyu kocha hakuna kitu.
Hamna kitu.
Yaani kocha hana mbinu, hana mfumo, hana chochote. Kocha eti
Sasa mbinu kwa upande wa leo sasa mfumo hujauona kivipi kwa leo?
anaumia beki ya forward. Yale yale kama aliyopita siku ile. Ametoka Mwenda, ameingiza Edmundo John. Uliona hiyo?
Nimeiona.
Haya, anaingia bwana nani huyu? Ameingia nani huyu? Ametoa bala kumtoa Mwenda, ameingiza Edmund John, afu akaja kumuingiza Ekua, akamtoa nani pale? Unaenda kumtoa Mudathiri. Yaani unatoa beki, unaingiza forward. Unatoa kiungo, unaingiza forward. Useless, hakuna kocha pale.
Anataka kushambulia.
Amshambulie nani kwa staili kama ile? Yaani kwa staili ile pale hatuifungi timu yoyote, mimi nakwambia. Na tufamasia na hapa tunapigwa nje.
Kwa sasa hamuifungi timu yote.
Hakuna kocha pale. Na kuona mwana Yanga na kwamba hiyo ni kocha mwenyewe hajui mpira na hajielewi kabisa.
Kwenye kuifunga timu yoyote umesema kwamba kwa mtindo huu hamtoifunga timu yoyote ikiwemo mnyama pia mtomfunga tena.
Kwa kocha huyu mfumo huu, kwa mfumo wa kocha huyu, ile tuliwapiga hiyo uwezo wa Pacome tu. Sio kocha ule. Huyo Pacome mwenyewe ndo alichukua uwezo binafsi kama mimi naiamua hii mechi, finishing player. Ndio tukapata ile goli. Lakini kulizama ile mpira tuliocheza siku na Simba, umeona asilimia nyingi wamefika golini mwetu, na ndio maana Diarra akaonekana kama ndio kipa bora. Kwa sababu gani? Mipira mingi imefika golini mwetu pale, inamaanisha timu inaingilika mpaka golini. Ndio kichoingilika leo. Unamtoa Mwenda sawa, kaumia, unamuingiza Edmundo. Aje Edmundo kamkabe nani? Mudathiri anaichezesha timu, baada ya kumtoa nani Dumbia, unamtoa Mudathiri, unamwacha Dumbia. Msala Dumbia nani? 0.x. Hapa kocha hakuna kitu nje. Ukitoka na hapo sasa unakuja unaenda kumtoa Ndambwile. Akaingia nani? Ovyo kabisa, ni hapa kocha hakuna.
Yaani kocha hapa hakuna, kocha hatuna, mfumo hakuna, Yanga imevurugika, mpira zigizaga hovyo hovyo.
Kwa kocha hakuna, kwa pila minuno kama hii hapa, unaiona wapi Yanga ikiendelea na mpira huu?
Ananuna mpaka uwanjani kocha.
Unaiona wapi sasa Yanga hii?
Yaani huyu kocha minuno, mfumo wake minuno, tutafungwa kwa minuno. Na mwaka huu mfumo wa Siara tujitayarishe kisaikolojia na Yanga wote. Tujitayarishe kisaikolojia. Tunaweza tukadondokea kula tulipotoka kule kwa kocha huyu. Ila huyu kocha aliyemtoa huko anajua mwenyewe. Engineer, tumekupenda sana, tunakupenda sana. Ila kwa huyu kocha brother umebugi. Hapa kocha hakuna, umebugi.
Amebugi.
Hapa tumebugi Yanga, kocha hatuna.
Kwa mwenendo mkiendelea Yanga unaiona wapi?
Vichapo tu, hamna cha kuona, tujitayarishe. Mimi tayari nishakunywa maziwa. Hata ikifungwa sikasiriki, potelea mbali.
Maziwa ya nini? Ya nini?
Safisha moyo mwenyewe. Kocha na mfumo gani? Kutoa beki kuingiza forward, kutoa kiungo kuingiza forward, timu ikiwa kwenye pressure, tunapigwa goli ambao hauzanika, tunafungwa, tumefungwa kwa sababu hakuna kuzuia. Max anakaa namba 2 kweli?
Mfumo wa kocha
Max namba 2 anatoa beki, anaingiza Dimundi, Max anarudi namba 2. Wewe uliona wapi Max akakaa hivyo?
ndio tumeona hapo.
Ndio tumepigwa hivyo. Ukimwona mwana Yanga anamtetea huyu kocha, huyu ana kasoro binafsi au huyu ana kitu anakula huyo. Sio bure. Serious kabisa. Waliniponda sana, walisema sana bwana wewe unalopoka, wewe sio Yanga mwenzetu, wewe Simba si hivi na hivi. Mimi Yanga ukweli naongea, kocha pale hatuna. Na ukimshabikia kocha, ukisema kocha mzuri, wewe na kocha wako useless wote. Hakuna kocha pale.
Yote useless.
Wote useless, hamna kocha pale.
Sasa nini kifanyike sasa kwa kocha huyu?
Timua! Ufanyike nini? Yaani unaona kabisa nyumba inabomoka, inalipuka na moto bwana, anasema tu aende bwana.
Kwa akiondoka gusa chesa rudi.
Yaani pale Yanga hata asipokuja kocha timu mzuri. Kocha ndo anavuruga timu bwana. Tuongee ukweli. Huyu engineer yupo pale juu na alikama anatia huruma. Mnatia huruma nini tena mnazo?
Ali kama alikuwa analia goli lilivyoingia.
Sio kulia, inatia uchungu. Timu ya kutufunga kweli ile? Ah. Sio timu ya kutufunga baba, kocha hatuna mfumo, kocha hana mfumo, kocha hajulikani anafundisha nini, timu inacheza nini. Yaani kocha anatoa beki atia forward, anatoa kiungo atia forward, tunafungua goli kipindi mabadiliko yake. Max Nzengeli kwa namba 2. Wewe ulishaona wapi Max namba 2?
Sasa imetokea hapo.
Kocha hakuna bwana, aende bwana.
Kocha kaona matokeo magumu akasema ngoja ingie nishambulie.
Kama ni mkataba hela tutachanga tabu kubuku nchi mzima wa Yanga tupo wengi. Aende bwana.
Aende tu.
Katukosti mechi na Mbeya City ile pale. Tumetoka draw ya kizembe kabisa. Na leo hatukosti, tunafungwa mechi ya kimataifa. Alafu tuna mechi moja ya kujumuisha, tuende ama turudi, tutaishia makundi kwa kocha huyu. Mimi nakwambia lillahi wana Yanga. Huyu kocha tufikishe popote. Na zaidi hapo kilio kilio vipigo, tutapigwa kama mbuzi wa itima kwa kocha huyu. Hamna kocha pale.
Makundi ya mfiki.
Atufisa makundi. Hii yenyewe kuitoa ile timu tulitoa mara kwanza kwa bahati bahati.
Kwa bahati bahati kumbe.
Hamna timu pale bwana. Yaani timu ya kwanza ovyo, hii tulopangwa sasa hivi ovyo, kocha wetu ovyo, wachezaji wasajiliwa kimataifa ambao tunawategemea sina Dumbia, kwa si kwa pale kwa mwenyewe hamna kitu.
Mtu na nusu.
Mtu na nusu yuko wapi? Sasa ile na Kisinda bora nani? Mtu anakimbia na mpira mpaka atakatoka na nje, mtu anapokonya mpira anacheka.
Unamfanisha Ecua na Kisinda tena.
Hata Kisinda na akili timamu.
Kwa hiyo Ecua ni Kisinda mbunifu.
Huyu kwanza bisho, pili acheza jukwaa, tatu mpira yenyewe hana, nne katujazia tu wingi Yanga.
Kwa hiyo Kisinda ni bora kuliko Ecua.
Wewe unaonaje hapo?
Ecua bora.
Nani? Ana msaada gani?
Unaona anavukiwa shatoka kwa timu ya taifa.
Wapi?
Juzi katoka kushinda hapo kwa timu ya taifa.
Ah, kule anakutana na watu ambao kule kocha anakutana na kocha ambao mwenye professional, mwenye kujua mpira, mwenye kujua kupanga timu na mwenye plani A na B. Na yeye anatengenezewa. Sasa huku tumemchukua bwana huyu bwana Haekwa afiti kwenye winga, anakimbia na mpira na pokonywa na mabeki, anajipangusa pangusa. Yaani una disco mle. Au unasema kuchezea muziki ile.
Hamna.
Akapeleka ubisho kwao bwana. Sasa nataka mpira bwana.
Kikubwa itoshe kusema kwamba wana Yanga wanataka mpira. Ni ndivyo.
Tunataka bolu letu, yani mfumo wa Yanga urudi pale pale, gusa achia ndo mfumo wetu, spidi nyingi. Yanga ichoke.
Sawa sawa.
We Yanga kipindi cha kwanza dakika 45 zinakimbia, Yanga amechoka vile. Ushakuona Yanga anachoka kizembe vile?
Tumeona.
Ovyo ovyo ovyo. Yaani leo ukimuuliza hata mtu ambao mwenye mapenzi na Yanga kweli, ukimuuliza ehe, leo mmecheza style gani pale uwanjani?
Sawa sawa.
Atakwambia mfumo tu 4-4-2. Haya, style ya ndani mlocheza zigizaga. Zigizaga umetoa wapi? Wapi umetoa zigizaga? Hakuna. Kikubwa zaidi kuwa kocha anazingua, Kocha pale hakuna, hana uwezo kuifundisha Yanga, uwezo wake ni mdogo, wachezaji ni wakubwa. Ila tukumbushane na hawa wachezaji wa kimataifa majukumu yao wajue. Wamekuja kurelax, wamekuja kuchukua mshahara bure. Engineer Ali Kamwe na viongozi wenzenu wenzako, sisi wana Yanga tumechoka. Tumechoka. Kama na nyie mmechoka tokeni.
Shukrani sana.
Lakini hapo kocha mmetuletea kocha ambao hana viwango vya ukocha, kafundisha timu 12. Timu mbili tu ndio amekuwa kocha mkuu. Yanga ya mwezi wangapi sasa hivi? Si mwezi au miezi miwili. Timu aliyotoka miezi mitatu.
Sasa
Nyie mjapima tu kama hii klabu ni kubwa. Nyinyi mtakaa mtaondoka, huyu ataondoka na sisi tutaondoka. Yanga tutaiacha hapo hapo, lakini vizazi vyetu vije kufurahi na Yanga yao. Mnazingua, kocha hatuna, na huyo jie aikwa asije kwa huyo, mkalisheni chini mmuulize. Kaja kucheza mpira, kaja kuonyesha show ya nywele.
Sasa bwana, itoshe kusema kwamba wana Yanga wanataka burudani. Shukrani sana.
Dube kishuti kama mwanawe.
Shukrani sana.
Dumbia yena kipa. Atumweke nani pale mbele? Yaani
Kakae wewe. Kakae wewe.
Aka engineer mwenyewe na kocha wake. Tushakeleka tutaki. I say nyinyi. Hii I say mnatuumiza huku, mngejua tunavutukana huku mitaani huku. Tunavosemwa ovyo na hao jamaa makolo hao. Na huyu kocha wenu huyu. Tutatiana I say badilikeni hapo, kocha hakuna. Yaani sina la zaidi, kocha hakuna. Yaani kocha hakuna.
Shukrani sana. Shukrani.